Simba unaionaje?
Simba mimi naiona msimu huu tutakuwa tuna wakati mgumu kuliko msimu uliopita. Otherwise marefa wawe kama wa msimu uliopita, lakini marefa akiwa wamenyoka, msimu huu tutakuwa tuna hali ngumu zaidi.
Yaani unapoiona yeye Simba hiyo
Yaani hii Simba labda marefa wawe kama wa msimu uliopita.
uloisha,
Lakini marefa wakisema tunatafsiri sheria 17 za mpira, tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Nafasi ya kwanza itakuwa ni ngumu.
Nafasi ya kwanza sio ngumu kwa sababu hatuwezi kuipigania. Nafasi ya kwanza ina mwenyewe.
Ina kumbe na mwenyewe tayari.
Nafasi ya pili pia msimu huu namuona Singida.
Sasa wana Simba.
Nafasi ya kwanza Yanga, nafasi ya pili Singida, nafasi ya tatu Azam, ya nne na ya tano ndo utamkuta Simba.
Lakini tukumbuke kauli kubwa ambayo alizungumzaga Jayrutty ni kwamba alisema kwamba ataleta, anaweza kasajili mchezaji ambaye mashabiki wanamhitaji, lakini tumeona leo mashabiki wengi walikuwa wanamtaka sana Faisal, lakini ndio hivyo sasa hivi hayupo. Je, kauli ile ilikuwa imepita tu jukwaa juu ile?
Jayrutty ile speech aliandikiwa. Ngoja nikuzungumzie swala la Jayrutty. Jayrutty, wewe ukimwangalia hata usoni kuna baadhi ya ahadi alikuwa anatoa yeye mwenyewe anaguna. Akiamua fuatilia ile speech zake. Kuna ahadi alikuwa anasema hapa kusema Simba ni klabu kubwa na sisi baada ya kutambua hilo tutawaletea gari jipya aina ya Iliza. Kaka, Iliza mpya inasoma B na ushehe. Mchezaji pendwa lazima anzie B na ushehe. Hizo bana, yani weka tu Iliza na mchezaji bilioni 2. Unanielewa? Huo ni ufadhili, hiyo bonus.
Ndio.
Ni ufadhili wa msimu uliopita wa jezi wa Sunderland. Yeye anatoa bonus.
Bora.
Bado anaingiza hela za mkataba si bilioni 5. Kaka, akili kweli mwanangu, sababu leo amelipa bilioni 37 kwa miaka 5. Shilingi ngapi anaotoa kwa mwezi? Hela nyingi. Sasa unakuja kujiangaliza hizi hela, huyu Jayrutty alikuwa anamaanisha hela hizi hizi tunazojua sisi.
Hela hizi hizi.
Yaani hizi bilioni anazozitaja ni mchome mimi naweijua.
Hiyo hiyo.
Hakuna ahadi hata moja atakayoitimiza Jayrutty.
Sio Feitoto tu ya.
Jayrutty akitimiza hata ahadi moja miongoni mwa zile alizotoa, ahadi za kuonekana, mimi kwa kweli mashabiki wa Simba mnichape viboko 100.
Mchome hebu acha.
Yaani kila mmoja aje na fimbo anichape viboko 100. Jayrutty akitimiza ahadi ya kuonekana. Usije ukatuambia eti niliingiza milioni 100 Simba kwa niaba ya Simba Day, sijui niliingiza milioni 100 kwa sababu ya hizo ni ahadi alizotoa. Kwa sababu alisema atatoa milioni 100 Simba Day, atatoa milioni 100
Ndio.
pre-season na milioni 100 Simba Youth. Hizo mimi sina ushahidi nazo.
Au shedi nazo.
Nataka zile ahadi alizotoa zinaonekana.
Ambao unaziona mwenyewe.
Kwamba bana ulisema utamsajili mchezaji pendwa ni huyu, na ni kweli wanasimba tulikuwa tunamtaka huyo. Kwa sababu mchezaji ambaye wanasimba tunamtaka ni wawili, Pacome Zouzoua na Faisal Salum Feitoto.
Feitoto.
Katika hawa watu wawili ukimpata mmoja, mimi nichapwe viboko hadharani.
Mchome kauli yako hiyo.
Ukileta gari ya Iliza Simba mpya, usije ukatuletea icha za Mbagala. Usiende ukachukua icha pale ukaiedit edit ukainakshi nakshi ukasema hizi ndo nani ndo gari ndo Iliza, hatutaki.
Ndo gani?
Ukikamilisha hivyo vitu, mimi nitavua shati nichape viboko 100 hadharani na serikali siingilie.
Utachapa viboko. Kauli yako watu wanaitunza hiyo.
Yule jamani mjanja.
Ni mjanja.
Yaani wewe utoe bonus ya bilioni 3, bonus B3. Eti kisa tu umepewa tena la kuuza jezi. Wewe unaona inaingia akilini. Wewe sikiliza babu. Sisi ni watu wazima tuna akili. Wazungu hizo ahadi kana kina Kisugu, kana kina Pasi Milioni, kana kina Mzalamu ndo waambie watu ambao hawakusoma. Wenye elimu ndogo, si tuna akili zetu timamu.
Sio kina
Yaani mimi mchome na akili zangu timamu, usituambie tutatoa bio moja kama bonus tu. Wewe umekuwa GSM.
na ukakubali.
Wewe umekuwa GSM. Wewe Jayrutty wewe ni GSM. Mwenye uwezo ukafanya wewe ni tajiri GSM.
GSM.
Wewe ni GSM. Akitimiza katika hivyo viwili, mchezaji pendwa na akaleta hiyo Iliza, mimi nichapwe viboko. Nifungwe hata jela ikiwapendeza.
Watu watakuchapa unajua.
Wewe subutu. Wewe matajiri wanaonekana. Hamna kwanza tajiri unakuwaje una ngozi ya vile? Tajiri una we Jayrutty sio tajiri.
Hiyo akiahidi Jayrutty. Vipi katika upande wa Yanga wakiamua jambo au tuseme ndo alikuwa anamtaka Faisal au mashabiki walikuwa wanamtaka Faisal?
Yaani kaka, kama Yanga wangemtaka Fei.
Yaani Fei asingeongea kauli mbili. Msimu huu Engineer Hersi, yaani chini anachokizungumza na ushahidi nacho.
Ndio.
Mikataba aloingia, ukisikia mtu kaongeza hadi 20 27, alikuwa anamuuliza unataka nini?
Anauliza kwanza.
Anakufuata, anakuita ofisini, labda anamuita Mudathiri Yahya basi. Muda unataka nini? Bana tajiri, mimi signing fee yangu nataka labda iwe milioni 500, si unanielewa?
Ndio.
Nataka mshahara wa shingapi? Labda milioni 50, nataka nyumba, nataka gari. Umemaliza? Anaandika saini pale. Hadi ligi.
Hamna mambo mengi.
Hakuna mapatano na injinia msimu huu. Kila mchezaji aliyeongeza mkataba kamuulize wakala wake kama kwa kuna makubaliano. Wale walikuwa wanaitwa mezani, anaulizwa bana, kwa unavyojiona kiwango chako, hatua ulofikia na timu yetu ilipofika, unataka mshahara wa shilingi ngapi? Wamemaliza. Hamna sio, hey, jamani nipunguzie kidogo, unajua Mo hajatoa hela, kalienda kakarudi, jamani unajua Mangungu sio wanachama hawana hayo mambo.
Kwa GSM wanafanya kazi kubwa sana.
Vizuri sana. Na kama GSM ndo angemtaka yule, shughuli imeisha.
Kwani
Fei. Si hela mfuko wa shati bilioni 3.
ni ndogo kwa GSM.
Sana kwa GSM sana. Ni hela hizo anatoa bonus kwenye vyama na hapa tu. GSM hatari yule tajiri. Aniambia juzi katoa bilioni 10 CCM, angeshindwa kumleta Fei kama Yanga angemtaka.
Alitoa B hizi au B za kuandika.
B10. B1, B2, B3, B4, B5, B10 tajiri. Kaichangia chama. Haya, angemtaka Fei, Fei bilioni ngapi? Unaambiwa bilioni 2.5. Sasa hela ya kawaida.
Sasa ni
Hapo ndo nilivyoona yale, nikaamini kwamba Yanga hawakumtaka Fei.
kwamba
Na nilipojaribu kufuatilia ile swala la Fei na Yanga, Yanga wakaniambiaje? Fei ana miaka 28.
ndio.
Kama ana miaka 28, ina maana pale mchezaji yuko kwenye phase ya kumaintain kiwango.
Ndio.
Ame maintain, yani pale Fei hatozidi assist 14, hatozidi magoli 7. Yani hatozidi hapo, yani kiwango chake ndo kimeishia hapo, ndo hapo mwisho.
Ndio kile kile. Du.
Yani kama atafunga magoli 5, yani pale kinachofuata kwa Fei anashuka.
Du.
Wewe mwangalie Fei wa zamani na Fei huyu tofauti. Kwanza sasa hivi amekuwa mzito, yani Fei amekuwa kama faza. Kwa Yanga wakaangalia hapa kuna Kouma na hapa kuna Fei. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kouma ana miaka 21. Huyu ana miaka 28.
Ndio.
Sasa akapiga hesabu. Gharama ya Fei na Kouma zinalingana. Wewe unaondoka na nani? Kwa sababu ukiondoka na Fei ni sasa na mchuzi uliolala unaupasha tu, utautumia mara moja. Ukishinda hadi jioni unachacha. Kwa sasa Kouma ni fresh meat. Sio, unanielewa? Yaani ni nyama ambayo iko buchani ya moto ile. Bado ina ndo mnyama katoka kuchinjwa. Damu yake watengenezea kisusio, sasa unamwachaje Kouma? Kwa hiyo Yanga walikuwa hawamhitaji Fei kabisa, yaani unaambiwa ile management ya Yanga ilimkataa sana.
Mapema sana.
Na noma hata kama hujasikia anamzungumzia.
Ila kama wangemtaka
Chapo tu. Fei mwenyewe anapenda kucheza Yanga kwanza.
anapenda kumbe.
Vibaya mno. Wewe mko mchezaji asiyetaka mafanikio kaka katika mpira. Unaenda sehemu ambapo unapewa mafanikio, unapewa unachokitaka, unaishi maisha mazuri, unabeba medali. Sasa unataka nini kingine? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Fei kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Kwa hiyo Yanga walivyompuuzia ndo Simba tukaongeza nguvu.
Nikasema tunamtaka.
Sasa nguvu yetu ikawa ni ya soda ndugu yangu, ukifungua tu imekata. Hela hamna.
Maokoto shida.
Maokoto shida, shida hela tu.
Mo atoe.
Mo sio tajiri, Mo hana hela.
Bada hela.
Yaani mwanangu Mo, kuna matajiri zangu tu wa Marekani kibao wanamzidi hela.
Ya tajiri yule.
Matajiri zangu wa Marekani akina Money King, wako wengi akina Change King wanamzidi hela, akina wako wengi, niwataje?
Wanamzidi.
Wapo wengi wa Marekani wanamzidi hela Mo, akina Ludra Maja wanamzidi hela Mo Dewji.
Tosha.
Na tena kama Money King ni shabiki wa Yanga, anajiita Yanga 2000. Yule jamaa kuna kipindi ananiambia Mchome, nataka nije nihifadhili Simba. Yuko Marekani yule tajiri. Nikamwambia Money King anataka kuhifadhili Simba.
Kumbe kuna mtu anataka kuhifadhi Simba.
Nikamwambia achana nayo bana, ile Simba ile itakutia hasara kwa sababu mwachie tu mwenyewe Mo ashaizoea.
Mwachie Mo.
Akaniambia kwa sababu gani? Naona kama Mo sehemu ya hela anaweka maneno.
Sasa Mchome,